Wagalatia 5 mstari wa 22. Sio muda wa kucheza gemu, ni muda wa kukagua moyo wako. Nilikuwa nazungumza asubuhi hapa kanisani ya kwamba nilivunjika moyo sana nilivyoingia kwa warokole, kwa watu wanaosema wako. Nilivunjika moyo kwa sababu nilikuta warokole wanasengenya pasta wao. Nikashangaa, ni watu gani hawa? Unawezaje ukasengenya pasta wako? Nikageuka sasa, warokole wote nikawafanya kuwa maadui zangu. Mimi mwenyewe niliwafanya kuwa maadui, nikatengeneza urafiki na pasta wangu. Umaskini wa kanisa ndipo unapoanzia, kwa sababu huwezi ukasengenya aliyepakwa mafuta. Walisengenya Musa, Haruni na nani na Miriam. Walikuwa wanamsengenya nani? Musa. Yaliyotokea, Miriam alipigwa na ukoma. Naona ndo alikuwa kimbelembele, ndo alianzisha hizo story. Mbona kamoto kukanwa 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 kuiroga jijugwe. Unadhani kwa nini watu waliokoka wana hela? Kusema juu yaliyeko mbele yao, kusema vibaya vibaya. Jamani, sasa hivi nizungumze mbele za Mungu, mialiko mimi naikataa sasa hivi. Lakini ukinikutaza uniangalia ni mhubiri wa ajabu kiasi gani? Ninafuata kanuni. Baba wa Tunduma wote wananipenda. Ni hofu ile ya kusema labda watu watakuja kwangu, lakini ile kunipenda, si unaona mtu kiingia ofisini kwake. Juzi kulikuwa na mkutano mkubwa sana Tunduma, mkubwa mno wa mzungu. Wakasema mtu ambaye ana adabu anaweza akatusimamia watu wetu kuwaongoza maombi na kuwafundisha maombi ni Frank. Maaskofu hao.
Amen, amen.
Ni jambo dogo. Ni jambo dogo. Kwenye mji kama wa Tunduma ulikuwa umekutanisha Wazambia na Watanzania na akachaguliwa mtu wa kuanzisha maombi. Ilikuwa inajaa lile kanisa kubwa la Bishop Sikembe, watu wamejaa kutoka madhabahuni hadi kule. Lakini mwalimu wa kufundisha maombi nilikuwa mimi.
Amen, amen.
Hebu sema haleluya. Heshima. Bwana Yesu asifiwe. Acha kusema, na sio tu pasa kuzungumza kuhusiana na mwenzio aliyeokoka. Usiseme kama amekosea, kwani wewe ukoseaje? Sisi wote ni wakosaji mbele za Mungu.
Amen.
Tunahitaji damu. Ndio maana naupenda ule wimbo unasema, cha kutumaini sina sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha. Labda mwenzangu na wema wa kutosha. Ni unafiki huo. Kama unadhania una wema wa kutosha. Wote mbinguni tunategemea ni damu ya Yesu. Kama Yesu atakuja akaguage kila mmoja, hatuendi sisi wote. Nakueleza hata kama wewe ni mnafiki kiasi gani, akague. Mama Askofu, Yesu aanze kukagua kamoja kamoja, utaenda eh? Nyinyi. Na ndio maana sikiliza, Agano la Kale walikuwa wanaleta mbuzi. Mtu akitenda dhambi anapeleka mbuzi kwa kuhani. Yule mbuzi akichinjwa tu, huyu mtu ameshasamehewa. Kuna mtu hajanielewa anachosema. Agano la Kale ilikuwa ukitenda dhambi unachukua mbuzi wako au kondoo wako au ng'ombe wako, unaenda naye mbele za Yesu, za kuhani. Kuhani badala ya kukukagua dhambi zako alikuwa anakagua mbuzi au kondoo. Akiona kondoo amenona, akimchinja yule kondoo, anasema wewe uko sawa. Mungu akaona mbona kuna maskini hapa, akaamua kumtoa mwanaye awe kondoo, damu yake imwagike.
Kama wataendelea kutoa sadaka zao zitaisha, bado wataenda jehanamu. Akasema sasa mimi Mungu namtoa mwana-kondoo Yesu Kristo. Akichinjwa, yeyote amwaminie aliyechinjwa Yesu anakuwa salama, anatoka mautini na anaingia uzimani, anatoka kwenye magonjwa na anaingia kwenye afya, anatoka kwenye umaskini na anaingia kwenye utajiri. Ndio maana kuna wimbo nimeutunga nyumbani sasa hivi, na maishangilie damu ya Yesu. Kwa sababu kama angekuwa nakagua, hata huyo ambaye wewe unadhania ni mtakatifu sio mtakatifu mbele za Yesu. Siku moja Isaya, ukasoma katika Isaya 6. Isaya mahubiri yake siku zote kwa ole wenu. Ole wenu. Kumbe alikuwa hajawahi kwenda kwenye kiti cha enzi. Ole wenu, ole wenu, ole wenu. Yalikuwa ndo mahubiri ya Isaya. Siku moja yule aliyekuwa anamtegemea sana, aliyekuwa anampa hela, alikuwa binamu yake, kiongozi, mfalme, akafa. Sasa Isaya akaenda mbele za Mungu ya kwamba wewe ndio msaada wangu. Alipoenda mbele za Mungu akaona malaika, makerubi, akaona yani utukufu umejaa. Alibadilika. Anasema ole wangu mimi ambaye midomo yangu ni michafu. Alikuwa hajijui, alikuwa anajua mambo ya wengine tu, ya kwake alikuwa hajui. Alisema ole wangu mimi niliye na midomo michafu, ole wangu.
Amina. Amen.
Alisema ole wangu. Na Mungu sasa akachukua kaa la moto akasema, wewe Isaya, kwa mdomo wako ulivyo mchafu lazima uunguzwe huo mdomo. Akachukua kaa la moto